Alafu ukitaka zaidi na zaidi sa kuinua nyota yako kwa juu zaidi huko, ndo sasa hayo mambo ya kama kufanya tena zile kafara za kuchinja, kutoa sadaka nini na nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huwezi kutoa sadaka, huwezi kuchinja, huwezi kufanya kitu chochote vile kama wewe mwenyewe huna nguvu ya kifedha.
Eh.
Ikiwa nyota yako imechafuliwa, huwezi kufanya chochote kile.
Mm.
Ni kweli.
Sawa eh?
Mm.
Lakini ukikoga sana, unakoga dawa, unakoga dawa, unasafisha nyota yako, nyota yako inakuwa juu.
Ina maana tayari hata mambo yako yanakuwa yanafunguka.
Mambo yako yanafunguka. Sawa.
Shehe, kuna binadamu ambaye harogwi.
Hapana, hapana. Kila binadamu anarogwa.
Mm.
Unarogwa.
Mm.
Kurogwa, kuna kurogwa na kujiroga.
Eh.
Vitu vili tofauti.
Eh.
Kuna kurogwa, mtu anaweza akakuroga wewe. Yaani kutaka kukufifisha tu nyota yako chini, nyota yako isiwe juu, akakuroga. Hii inatokea. Lakini wakati mwingine unaweza ukajiroga wewe mwenyewe kwa kuto kufuata taratibu husika.
Mm. Mm.
Kama wewe ukogi dawa, kama wewe ufanyi visomo, ufanyi chochote kile, ufanyi dua, unajiroga wewe mwenyewe, kwa sababu unapopita huko mitaani unaweza kukutana na kafara za watu wengine, umezivuka zile,
Mm. Dua. Mm. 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 Umezivuka pale. Eh.
Hata kama haitakupata yote, lakini kuna baadhi ya vitu vile
Itakuathiri.
vitakuathiri.
Mm.
vitakuathiri kwa sababu haukunuiziwa wewe.
Mm.
Lakini kuna vitu vidogo vidogo vinakufikia sasa pale.
Mzigo ule unaupita, mzigo mzito.
Unaupita kwa sababu unakuta unaruka.
Eh. Eh.
Na hata kama upite unakuta njia ndio hiyo hiyo, kiko katikati na lazima upite pale, utafanya nini?
Mm. Mm.
Ndio pale unakuta ile mizigo midogo midogo unaibeba.
Unaibeba.
Kuna lile pia unakutana na majini njiani wabaya. Eh. Ni sawa kabisa shekhe.
Nataka kukoga sana dawa sana, unainua nyota yako juu.
Mm. Eh. Huyu anasema aitwa Abraham.
Abraham.
Mm.
Abraham, nyota yako ni nyota ya punda. Abraham, nyota yako ya punda, siku yako ni siku ya Jumanne. Nyota yako ni nzuri Abraham. Anayekwambia nyota yako mbaya, huyo atakuwa ni muongo. Sawa eh? Nyota yako ni nzuri sana. Asili yake ni ya moto, asili yake ni ya kuongoza. Lakini punguza kidogo jazba na hasira. Na pia usiwe na maamuzi ya haraka. Abrahamu ana maamuzi ya haraka,
Ambayo anaweza kata madhara pia.
yanaweza kaleta madhara, ndo shida alokuwa nayo.
Mm.
Usiwe na maamuzi ya haraka sana, yanaweza kaleta madhara.
Mm. Mm.
Lakini pia akishauriwa, na kwa wakati mwingine akubali kwa haraka zaidi.
Eh.
Ukishauriwa Abrahamu unatoka ukubali, sawa eh?
Mm.
Lakini pia Abrahamu anachopendea kwake yeye jasiri, ana uthubutu, ndo kitu nachokipenda kwake yeye.
Mm. Eh. Uthubutu eh. Mm. Mm. Mm.
Abrahamu una uthubutu, mashallah. Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu akuongoze, una uthubutu mzuri sana Abrahamu.
Mm.
Sawa. Lakini katika mafanikio Abrahamu huyu mafanikio yake yatakuwa mazuri.
Mm. Sana.
Utafanikiwa Abrahamu, utafanikiwa, Mwenyezi Mungu atakujalia, utakuwa na mafanikio mazuri Abrahamu, utafanikiwa. Sawa, Jumanne
Mm.
unatoka kuvaa nguo nyekundu Abrahamu, sawa eh? Saa 1 na saa 8 vaa hiyo, itakusaidia sana. Choma ubani dhukura, wewe unachoma mwenyewe ubani dhukura, hii itakusaidia.
Na katika experience yangu ya maisha shekhe, niwaambie watazamaji, haya mambo yapo. Na haya mambo ndio ambayo yanatawala maisha yetu, mambo ya nyota. Ukimbii hapa.
Huwezi, kwa sababu kila mtu ana nyota yake.
Ukimbii hapa kwenye nyota, ukimbii.
Wewe yani nyota wewe, yani kila mtu, hamna mtu ambaye anaishi afu nyota hana.
Kinachotakiwa kufanya, shekhe anachokwambia ukufanya, ukifanya, fanya.
Fanya.
Ukiona vigumu muone.
Ukiona yani unaweza ukachukua namba ukampigia shehe, ukawasiliana naye kama kuna vitu vya ndani ambavyo unataka kuuliza ambavyo hapa unashindwa kuuliza, basi utamuuliza na maswali yako pia atakujibu.
Mm. Mm. Unaweza kuwa na nyota nzuri, tunalala kwenye majumba humu usiku, kila siku tunawangiwa humu.
Mtu mwingine unajua anaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini anaogopa hata kuoga, wapangaji wenzangu watanifikiriaje? Fanya kitu kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Mm.
Yaani usimwogope mtu kwamba mtu atanifikiriaje. Wewe unayemfikiria ndo anayekuchafulia nyota yako.
Chukua maji kama mwenzako alivyoambiwa oga.
Weka wewe oga. Hata kama mtu atakusema naoga dawa kila siku na nini, lakini yako yanaenda.
Yanaenda.
Huyu cute Mima.
Cute mima.
Cute Mima anasema anaitwa Halima.
Halima, mashallah.
Mm.
Halima, nyota yako ni nyota ya nge. Halima, nyota yako ya nge.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie Halima. Una juhudi sana. Kathiri almutaawaba, kathiri almutaawaba. Ni mtu ambaye una bidii sana, unapambana sana Halima, lakini upande wa mafanikio yako Halima kidogo yanakuwa yapo chini. Halima asili yake ni ya maji. Nyota yake asili yake ni ya maji, imepoa kidogo.
Imepoa.
Hata mahusiano yake ya kimapenzi inakuwa kama ni mtu wa kuonewa sana. Unakuja kuna watu wanaonewa sana kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Na wanaonewa kweli kweli.
Yaani wanaonewa sana.
Hawana raha.
Wanateseka.
Wanateseka katika mapenzi. Sasa Halima ukimsumbua kidogo katika mapenzi utamtesa sana.
Wanaumia.
Anaumia sana nafsi yake ile, anaumia maskini ya Mungu, anakaa na raha, anateseka kutokana aweze kusurvive ile mikiki mikiki ya mahusiano ya kimapenzi.
Haiwezi.
Mahusiano ya kimapenzi inataka kubali nafsi.
Sawa.
Useme na nafsi. Nafsi inapokosa kukubali inasababisha madhara kwenye mwili.
Sawa.
Mwili unatoka, unaanza usiku unakimbia, unatoka unampata, ni mwili, nafsi yenyewe inakuwa imetulia. Ushafahamu? Kwa hiyo mahusiano ya kimapenzi yana shida. Sawa, nafsi inatesa mwili. Nafsi inatesa mwili. Unakosa kulala, unakosa raha, unakosa kula, unakosa amani, unanyanyasika.
Nakosa amani.
Sawa, kwenye mahusiano yako Halima
Halima.
Halima inakuwa kidogo ni hivyo, wakati mwingine unasumbuka, lakini ni mpole, mkarimu, napenda, una bidii sana, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie Halima. Lakini kwenye mafanikio, pia Halima, mafanikio yako wewe ya tabu tabu. Halima mafanikio yake ya tabu tabu. Halima utakuwa unapata mafanikio lakini kwa tabu sana.
Kukakara zile.
Kukuruka kara, yani kama umeweka bidhaa zako kuuza, basi watakuwa wanauza uza wengine, wewe unakuwa baadaye mpaka watu wakuonee huruma ndio waje wakuungishe.
Basi wewe ndo kama uone huruma.
Hiyo inakuwa kidogo shida. Halima wewe ndo iko hivyo. Lakini nashukuru Mungu napambana, mashallah, Mwenyezi Mungu atakujalia Halima siku yako ya Jumanne. Pendelea sasa saa 1 na saa 8 Halima, inue nyota yako juu, inue nyota yako juu. Choma ubani dhukura ama swandali, nenda kanunue kwenye duka la madawa. Wakati unachoma vaa nguo nyekundu Halima, vaa nguo nyekundu itakusaidia sana, nyota yako itainuka tena juu, mambo yatakwenda vizuri.
John Bravo anasema anaitwa John.
John, oh mashallah. John, wewe nyota yako ya mbuzi, sawa, siku yako ya Jumamosi, kwa sababu siku hiyo anakuwepo Maimuna. Yule jini Maimuna anashuka katika siku hiyo, siku ya John. Lakini pia anakuwepo malaika Kasfia ile anashuka kwenye siku ya John. John pendelea sana kuvaa nguo nyeusi, sio mkorofi sana. John mpole, John mkarimu.
Na shekhe, hicho unachosema ni kweli, ninao marafiki zangu wengi, wengi wanaitwa John. Wenyewe ni wapole sana.
Ndo iko hivyo.
Wapole.
John ni mtu ambaye mpole, hana shida, hapendi bugdha. Umkere kweli kweli. Yani umseme, umkele, umchokoze sana.
Ndo atareact.
Ndo ana react sana umkere, lakini ni mtu ambaye hapendi tabu yeye.
Nao.
Hapendi tabu, hapendi yani ni mtu ambaye yuko hivyo. Ukiingia katika timing zake tu kumchokoza sana ndo inakuwa ana react, yuko hivyo.
Ana react.
Hawapendi kuingiliwa sana kwenye mambo yao. Wenyewe wanataka kufanya mambo yao wao kama wao.
Sahihi kabisa, ninao kabisa shehe.
Upande wa mafanikio inatakiwa kidogo John, upande wako wa mafanikio unatakiwa upambane sana. Nyota yako asili yake kidogo imepoa. Kwenye mahusiano yako ya kimapenzi pia kumtawala mwanamke inakuwa ngumu sana. Sawa John, eh? Kumtawala mpenzi wako kidogo inakuwa ngumu. Kumtawala kwa wema, si ndio? Kwa wema.
So kumtawala kwa vita, msielewe vibaya, labda mkajua kwenye kumtawala utakuwa unamuoshesha vyombo.
So kumtawala kwa vita. Kumtawala.
Maana kuna geja au kumtawala ndo atakuwa na deki, anafua hamna.
Cute Mima anasema Allahumma amin. Ni sahihi kabisa, yani ulichosema wewe ni sahihi kabisa, anasema Allahumma amin.
Ameona ni sawa.
Mashallah, mashallah. Tunashukuru sana sana sana.
Mwingine anaitwa Thamrat.
Thamrat. Thamrat kwa T huyo. Nyota yako ya nge, mashallah.
TH.
Nyota yako ya nge. Thamrat, nyota yako ya nge. Thamrat, nyota yako ya nge, siku yako ya Jumanne.
Sawa, siku yako ya Jumanne nyota yako ya nge. Wazungu huwa wanaita Scorpio, si ndio? Waarabu wanaita Akrab. Waarabu wanaita Akrab. Lakini pia wewe unatakiwa naye ana juhudi huyu Thamrat. Ana juhudi sana.
Hard working.
Hard working, anapambana sana.
Pambanaji.
Sana, lakini mafanikio yake nayo magumu sana.
Magumu.
Mafanikio yake magumu sana sana sana. Hata kwenye mahusiano yake ya kimapenzi nayo inakuwa kumtawala mwanaume nayo pia inakuwa ngumu kidogo. Thamrati, mafanikio yako wewe kidogo yanakuwa kwa tabu tabu sana, maskini ya Mungu. Lakini nachopenda kutoka kwako una kaubunifu, ana ubunifu kidogo. Utashika hiki utafanya, utashika hiki utafanya, ili mradi tu kuweza kuwa juu. Lakini ili kuinua nyota yako, pendelea sana Jumanne saa 1 na saa 8 Thamrati, choma ile ubani dhukura, sawa ama swandari, iandike hiyo Thamrati, itakusaidia nyota yako itapanda.
Kila ambaye ana mahitaji, mtazamaji yoyote yule ambaye ana mahitaji ya kutatuliwa matatizo yake na Shekhe Katoto, kama atashindwa kuwasiliana na yeye, basi atawasiliana na sisi. Sisi tutamconnect na Shekhe, tutamuunganisha naye, lakini mawasiliano yake yapo, wamtafute. Maisha yetu haya yamejaa misukosuko.
Sana.
Na nakumbuka Shekhe ulinipa hekima moja, tulikutana siku moja nyumbani kwako, ukanipa hekima moja, ukaniambia, mbwana, hautaacha kurogwa mpaka unakufa.
Sana.
Nayo kichwani ile. Ni kweli, nimeamini. Maisha yangu yamekuwa ya kurogwa sana Shekhe, mpaka unakufa wewe unaandamwa tu.
Mpaka unakufa.
Kwa hiyo wale ambao wana matatizo, wanataka kutatulia matatizo yao, wamuone Shekhe. Haya mambo ya kweli.
Tatajieni namba hapo. Atataja mbwana na namba za kwake yeye ambazo kama mtu akitaka kuwasiliana na shehe atataja namba za shehe, atataja pia na namba za kwake yeye. Yoyote yule ambaye atakuwa ana uhitaji basi yeye atapiga simu au atatuma message, itakuwa sio mbaya. Ila ukipiga simu pia inakuwa sio mbaya sana.
Asikudanganyeni mtu, sijui ushirikina, sijui hakuna vitu kama hivyo.
Aye.
Haya ni maisha halisi.
Vitu vipo. Watu wanapata shida sana.
Na hii ni ilmu kubwa sana ya nyota, elimu kubwa.
Mnakuta ndani ya mwelewani, kumbe kuna mmoja na nyota ya paka, mwingine na nyota ya nyau, sijui ya mbwa huko, hamuelewani ndani, kizunguzungu tu.
Hii ni ilmu.
Yaani huyu yes, huyu no.
Si ushirikina, si nini, hii ni ilmu.
Ni muda mwingine ni nyota tu hazipatani. Kwa sasa
Huyu anasema anaitwa Dotnata.
Dotnata. Oh, mashallah. Dotnata. Dotnata kinachompa tabu wakati mwingine watu wanapenda kumwambia kama ni mtu vile mwenye kujionaona, mwenye kufanya tu mambo yake, kama mtu mwenye kuringa, ladhatan wal mataatan. Hawa watu wana Dotnata ni mtu ambaye mwenye kupenda sana ile raha na amani.
Apili tabu.
Apendi tabu. Dotnata ana ule umbea umbea. Dotnata hana hiyo kitu. Dotnata ni huwa tunasema ni watu ambao wakarimu sana. Lakini katika upande wa mafanikio Dotnata, wewe mafanikio yako yanakuwa ya tabu au yanachelewa, unachelewa kidogo kupata mafanikio kutokana na asili ya nyota yako ni ya maji. Nilisema watu wenye nyota asili ya maji yanakuwa kidogo imepoa, wale moto upepo wakina Khadija, ushafahamu, Kerims wakina nani, wale nyota zao zinakuwa kidogo zimechangamka na wanakuwa na mafanikio makubwa sana.
Imepoa. Amepoa.
Tukiwa na Khadija humu ndani humu shughuli tunaye.
Shekhe.
Tukiwa na Khadija humu ama tuwe Khadija Hamisi, tukiwa naye humu shughuli tunaye.
Shekhe.
Ushafahamu Kwa hiyo hatutompa nafasi, atatusumbua.
anashusha wote.
Atatusumbua, hatutompa nafasi. Khadija nani Dotnata, Dotnata nyota yako ya kaa. Sawa, wazungu wanaita Kansas. Wazungu wanaita Kansas, Waarabu wanaita Sultan. Nyota yako ya kaa. Sawa, Dotnata. Mafanikio yako kidogo yanakuwa yapo chini. Hata mahusiano yako ya kimapenzi kidogo Dotnata yanakuwa yamepoa. Dotnata kwenye mahusiano yake ya kimapenzi wanakuwa hapendi tabu. Kuna watu wanapenda chokochoko kwenye mapenzi. Ushaelewa eh? Alafu kuna watu kwenye mapenzi wanakuwa ni cool, politely, hawana zile chokochoko.
Cool. Sasa.
Sasa Dotnata huyu yeye hapendi tabu kwenye mahusiano yake ya kimapenzi, lakini ni mtu ambaye Ni kama kusumbuliwa labda yeye, lakini akiwa na mtu anapenda sana kutulia naye.
Mm.
Dotnata, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie. Pende siku yake ya Jumatatu huyu Kamari.
Mm. Mm.
Anakuwepo ile jini ambaye anaitwa Abiath, lakini malaika Jibrili naye anashuka.
Mm. Anashuka.
Au wengine watu wanaopenda wanamuita Marat.
Tena malaika Jibril ndo malaika mkubwa.
Malaika anashuka. Afu malaika Jibrili anapenda utulivu yeye.
Eh. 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 Eh.
Anashuka ile anatulia. Sasa Dotnata ndo anakuwa anashuka katika siku yako.
Mm. Sasa.
Vaa nguo nyeupe Dotnata, vaa nguo nyeupe saa 1 na saa 8 choma ubani ambao unaitwa tunaita nini? Ubani dhukura, choma pia, sawa eh?
Mm.
Kama choma ubani dhukura saa 1 na saa 8 itasaidia kuinua nyota yako.
Eh. Nataka niwape challenge watazamaji kidogo. Wenyewe sasa si wamesikiliza nyota, wamesikiliza majina yao na nini. Nataka niwape challenge watazamaji wenyewe wakatafute majibu. Waende wakawatafute viongozi wakubwa duniani ambao wametokea na wapo sasa hivi, watazame majina yao ya baba zao na ukoo wao, kama hizo herufi ambazo zimeambiwa ni za mafanikio kama hazipo katika majina. Waende wafanye challenge. Marais wakubwa, yani marais, viongozi wakubwa kabisa, waziri wakuu wa nini, wakatazame labda Barack Obama, sijui nani, sijui nani, watazame. Alafu wenyewe watajipa majibu kwamba kweli nyota zinaendana na mafanikio. Huyu anaitwa Evo, anasema Evodiana.
Oh, mashallah, Evodiana. Evodiana ana sifa ya huruma. Kuna watu wana huruma.
Mm. Eh.
Yani kuna watu wana sifa ya huruma.
Mm.
Evodiana una huruma, mashallah. Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu akuongoze sana. Una sifa ya huruma. Yani ni mtu ambaye hapendi kumwona mtu ateseke.
Eh.
Kuna watu wanakuwa hawapendi kumwona mtu akiteseka.
Wako radhi waumie wao.
Wapo radhi waumie wao. Ndio huyo Evodiana.
Eh.
Evodiana yeye huruma yake pia wakati mwingine inamponza huyo.
Mm.
Ile huruma sana inakuwa inamponza kwa sababu ana huruma sana, apendi kumwona mtu akiteseka.
Mm, mm. Mm. Mm.
Anaweza hata akamdhamini mtu.
Eh.
Nasema ni mimi kukudhamini kwangu ndo imekuwa shida.
Imekuwa shida.
Ndo hawa kina Evodiana.
Eh.
Ni mtu mwenye huruma, mwepesi sana wa kutoa, maskini ya Mungu.
Sasa. Mm.
Lakini yeye Evodiana akiwa na shida inakuwa ngumu kwake kuweza kusaidiwa.
Kusaidiwa.
So unajua kuna watu wao hapo ndo huyo Evodiana.
Eh. Wengi sana wapo mtaani. Mm.
Anaweza kana provide, lakini yeye akiwa na shida inakuwa ngumu kuweza kupata msaada.
Eh. Eh. Wanalalamika wengi, mimi hapa nikiwa mtu akiwa na shida akija namsaidia tena na nini, lakini mimi nikiwa na matatizo yangu watu hawataki kunisaidia, watu hawaji.
Watu ndo huyo Evodiana sasa.
Mm, mm, mm.
Lakini katika upande wa mafanikio yake anaweza kafanikiwa, ila apunguza huruma.
Eh.
Evodiana unaweza ukafanikiwa, lakini punguza huruma Evodiana. Mwenyezi Mungu atakujalia, Mwenyezi Mungu atakufungua mambo yako, atakwenda sana. Nyota yako ni nzuri, nyota yake ya simba huyu.
Aya.
Wazungu wanaita Leo hao.
Leo eh.
Waarabu wanaita Asad.
Mm.
Evodiana siku yako ya Jumapili, sawa eh? Anakuwepo ambaye huwa tunasema Barakani, Jumapili anakuwepo, lakini anakuwepo pia Rukiail anashuka, sawa Rukiail anashuka katika siku ya Jumapili ile.
Mm. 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 Mm.
Lakini Evodiana wewe pendelea sana kuvaa nguo zenye rangi asili ya unjano, utafanikiwa. Mwenyezi Mungu atakujalia, utafanikiwa, maisha yako yatakuwa mazuri. Punguza tu huruma. Choma udi ambao unaitwa kafar, sawa eh? Nenda kwenye duka la madawa nunua, watakupa, wala hawana shida.
Yusra.
Yusra, oh mashallah, Yusra.
Mm.
Yusra, nyota yako ya punda. Nyota yako ni nzuri Yusra, utakuwa na mafanikio siku yako ya Jumanne kwa sababu Mirihi, sawa, siku yako ya Jumanne. Lakini Ahmar anakuwepo, sawa na Samsamaili anakuwa anashuka katika siku hiyo.
Mm. Mm.
Yusra, nyota yako nzuri, utafanikiwa. Wewe mwanaume kukutawala ngumu, sawa. Kuna wanawake wengine kuwatawala ngumu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wanawake wengine huwezi kumtawala kirahisi rahisi.
Hawatawaliki.
Ndio huyu Yusra. Kumtawala kidogo na kwa ngumu. Natakuwa nyota yako na wewe iwe vizuri kweli, ndio unaweza ukamtawala.
Mm.
Kuna wanaume wengine wanapelekeshwa na wanawake.
Ndo akina Yusra sasa.
Yusra, wewe unaweza ukampelekesha mwanaume ambaye nyota yake kidogo imeshuka. Nyota yako ni nzuri katika mafanikio yako Yusra, pia mashallah yako vizuri, lakini usiwe na hasira hasira na kisirani kidogo. Utafanikiwa, Mwenyezi Mungu atakujalia. Nyota yako ni nzuri, anayekwambia nyota yako mbaya huyo atakuwa ni muongo. Siku yako ya Jumanne saa Yusra, kwa sababu siku hiyo Yusra anakuwepo lejini anaitwa Ahmar, Malaika Samsamaili anakuwepo. Vaa nguo nyekundu saa 1 ama saa 8, uchome ubani dhukura kidogo, Mwenyezi Mungu atakujalia, utaona mambo yako yanakwenda. Nyota yake huyu ni nzuri katika mafanikio, atapata mafanikio mashallah, Mwenyezi Mungu atakujalia.
Shehe, hujanijibu swali langu.
Watu ambao wana
Mimi niwe na mwanaume wa nyota ipi yani?
M.
Wewe mbona unanijibia? Eh? Mimi siwezi kuwa, ngoja ninyamaze, namsikiliza kwanza shehe.
Shehe mwambie bwana.
Bwana anifatafata jamani. M ni za nini?
Wewe tu Rukia.
Rukia, nitakujibu swali lako.
Ili swali mishi hapa uondoke. Ili swali lazima nilijue kwanza.
Rukia. Maana akitoka hapa tumpate tena.
Hapa akiondoka imeisha hiyo.
Rukia.
Rukia, Rukia, mashallah.
Bahati kama hizi hatuwezi kuziacha.
Rukia, Rukia ni mtu wa kunyanyasika. Kuna watu wa kunyanyasika.
Mm.
Yaani kuna watu haswa ni watu wa kunyanyasika.
Mm.
Watu wa kunyanyasika vile nini, ndio huyu Rukia.
Mm. Mm.
Hana maamuzi. Hana maamuzi.
Mm.
Rukia huna maamuzi. Hana maamuzi. Yaani ushauri mwingi, jambo hata ambaye yeye anaweza hata kalifanya yeye.
Mm. Mpaka atafute ushauri sana.
Ushauri sana, mpaka tafuta ushauri mpaka alizike kweli kweli, aone kwamba hapa nikifanya sikosei.
Kana kashachelewa sasa.
Keshachelewa. Ndo akina Rukia. Ushafahamu, lakini ni smart sana. Mwenyezi Mungu akujalie Rukia. Sawa, Nyota yako asili yake ni ya udongo. Kwenye mahusiano yako ya kimapenzi wewe inakuwa kidogo kumtawala mwanaume inakuwa ngumu sana Rukia. Sawa, Labda upate mwanaume ambaye kidogo na herufi yake imepoa sana.
Mm.
Lakini kidogo inakuwa ni mtu wa kunyanyasika sana. Mafanikio yako ya kimaisha unatakiwa uhangaike sana.
Mm.
Tukopambane sana Rukia, hangaika, hangaika, Mwenyezi Mungu atakujalia.
Mm.
Pambana sana. Nyota yako asili yake ya udongo, sawa? Siku yako ya Jumatano anakuwepo Barakani, Mikaili naye anakuwa anashuka.
Mm.
Lakini wazungu wao huwa wanaita Virgo, sawa?
Mm. Mm.
Virgo.
Mm.
Wazungu wanaita Virgo wao.
Mm.
Waarabu wanaita Adhara.
Mm.
Sawa Rukia, nyota yako asili yake ni ya udongo, lakini kwenye upande wa mafanikio hangaika sana Rukia.
Mm.
Kwenye upande wa mahusiano yako pia kidogo unakuwa ni mtu ambaye wa kupata tabu. Sio mkorofi, mpole, maskini ya Mungu. Iko hivi.
Asnat, upo umuhimu mkubwa wa kuangalia majina ya watoto wetu tunaowapa. Sasa una mwanao Rukia, hebu angalia sasa shughuli yake hapa.
Hata hivyo nitamuuliza shehe pia.
Na kwa hivyo wengi wanyonge sana.
Nitamuuliza shehe jina la mwanangu.
Wanapata tabu sana.
Shehe, hili umenikumbusha. Shehe, mimi nakuuliza jina la mwanangu na lenyewe maana gani?
Herufi gani mwanao?
Kajol K.
K.
Mashallah. Mwanao nyota yako ni nzuri sana. Nyota yako ya ndoo, wazungu wanaita Aquarius.
Mm, mm, mm.
Wazungu wanaita Aquarius, Waarabu wanaita Dalu.
Mm. Mm.
Waarabu wanaita Dalu, wazungu wanaita Aquarius. Ni mtu ambaye ana asili ya mvuto.
Na mwanangu anavutia kweli.
Ana asili ya mvuto.
Mlinde na husda.
Mlinde na husda mwanao. Mwanao ana asili ya ushawishi.
Mm. Mm.
Mwanao ana asili ya uongozi.
Mm.
Mwanao ana asili ya huwa tunasema safari safari. Mwenyezi Mungu atamjalia baadaye atasafiri mwanao.
Mm. Mm.
Mwanao baadaye atakuwa mtu wa kusafiri safiri, atasafiri, atapata safari mwanao.
Inshallah.
Lakini pia vile vile ni mtu ambaye ana asili ya kuongoza. Hata akiwa na mpenzi wake anaweza akamuongoza. Mafanikio pia nyota yake ni nzuri, atafanikiwa katika maisha yake. Mashallah. Dua kwa wingi sana, mfanyie dua sana mwanao, mkinge na husda, nyota yake ni nzuri.
Watazamaji wa Sheikh Katoto TV, Sheikh anaposema kwamba we nyota yako ni nzuri, nyota yako ni nzuri, Basi haimaanishi kwamba wewe tayari una mafanikio. Maana kuna mwingine akiambiwa tu wewe nyota yako labda K utakuwa na mafanikio, nyota yako ya uongozi, sasa anakaa tu anatulia hivi anasubiria mafanikio yaje.
Lazima upambane. Basi unataka ulale tu.
Hapana, pambana.
Na yule anayeambua pia nyota yake kwamba haiko vizuri, haimaanishi wewe ndo hutafanikiwa.
Ndio utafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Yaani kwamba mimi maisha yangu hapa ndo basi watu, yani hapa si nibebe zege, si nifanyeje, yani au usema kwa tu nijitoe sadaka maana kutokana na hii nyota yangu hapa tena ndo basi.
Ipambanie nyota yako.
Hapana. Shehe, lakini nataka niuze tena nyota ya mtu. Jina la H.
Sawa. Ngoja twende huko.
Bakari.
Bakari. Bakari, nyota yako ni nyota ya ng'ombe, ladhatan wal mataatan. Hawa watu wenyewe wanapenda sana raha, wanapenda sana amani, na ni watu wanapenda mapenzi ya kudekezana. Bakari akiwa na mpenzi wake anataka ile kudekezana dekezana.
Kindindi.
Kindindi, Bakari ndo anapenda mapenzi hayo.
Kuchikuchi.
Kuchikochotahe.
Bakari hapendi mapenzi ya tabu. Kuna watu unajua wanapenda mapenzi ya tabu.
Bakari wewe hutaki shida eh.
Bakari yeye hapendi mapenzi ya tabu tabu, hawezi.
Ajionea shida.
Yaani Bakari ukimtesa kidogo tu katika mapenzi.
Kaka gairi.
Unajua kuna watu hao wapo
Wapo. Hawataki shida wao.
hapendi shida.
Niache.
Yaani ukimsumbua Bakari kwenye yani hapo hapo ukimsumbua kidogo tu kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi.
Wana maamuzi hapo hapo. Hebu niache kwanza.
Mimi siwezi.
Anaangalia mpango mwingine.
Nafsi yake Bakari ndogo, hawezi kusurvive kwenye mahusiano ya kimapenzi. Wapo watu design hiyo, ndio akina Bakari hao. Wapole na ni watu ambao hawapendi tabu, wanapenda turaha na amani, wanapenda ustawi katika mahusiano yao. Wanapenda kudekezana sana katika mahusiano yao. Ukibahatika kuwa na mahusiano, kama ni mwanamke ambaye amebahatika kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Bakari, basi ataenjoy sana. Bakari ni msikivu. Yani ni msikivu, hapendi tabu. Yani ni mtu ambaye ana provide. Ni mwepesi wa kuprovide. Unajua kuna wanaume wengine wanazichungulia pesa bahili.
Bahili.
Mangi.
Kuna wanaume wengine bahili. Lakini kuna wanaume wengine wanakuwa ni wepesi kwenye kutoa. Sasa iko hivyo. Sasa Bakari yeye huyo ana sifa hizo. Lakini pia na akiwa na mahusiano na mwanamke ya kimapenzi, basi kuwa juu yake inakuwa ngumu sana. Bakari. Kumtawala mwanamke Bakari inakuwa ngumu sana. Tabu sana kumtawala mwanamke kutokana na ile huruma yake. Kwa hiyo inaenda tu inafika kipindi anakuwa yani uwezo, yani anaweza taka pelekesho.
Anakuwa hana hata maamuzi.
Anakuwa na maamuzi sana. Ni watu ambao wanagombana na familia zao kwa sababu ya mwanamke. Ni hawa kina Bakari. Lakini Bakari ninachokipenda kwake yeye ni mpole, mtulivu, hana shida, iko hivyo. Mafanikio yake ya tabu sana. Unahangaika unapata kwa dhiki, una haso hadi unapata, inafika pia mpaka unakaa unaona da, ushafahamu.
Una haso hadi.
Ndo kina nyota yake ya ng'ombe, wazungu wanaita Taurus wao. Wazungu wanaita Taurus, Waarabu wanaita Thaura. Nyota yake siku yake ya Ijumaa huyu. Sawa Zuhura siku yake Ania ili yule malaika anakuwa anashuka, lakini yule jini anayetawala kwenye siku yake anaitwa Zaubiatu, anakuwepo katika siku hiyo. Siku yake ya Ijumaa, vaa nguo nyeupe Bakari, sawa Vaa nguo nyeupe, choma ubani, ubani dhukra, jawi kidogo chome na udi. Si nimekwambia na udi udi wa kunukia. Bakari utumie udi wa kunukia kwa sababu yes ndo alivyo. Yaani yule mpole mpole anapenda ile raha raha, ni kwa hiyo manukato yale ndo Bakari sasa alivyo.
Mpole mpole. Sasa.
Tulivyomchambua. Kwa hiyo nyota inaendana na majina na ubani wa kuchoma huu dawa inaendana na kila kitu.
Sasa.
Kwa hiyo hawa Bakari ni watu wa kunukia nukia, wanapenda manukato. Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie.
Kuna hawa wasichana hawa ambao wenyewe siku hizi wanaita wanapenda masponsa. Sio darasa unajua hiyo. Madanga, masponsa yale ambayo yana hela hela. Bakari bwana kwenye kuprovide yeye.
Hana shida.
Kwa majina hayo yanatajwa muyasikilize vizuri.
Sio shida zake.
Muyasikilize majina vizuri haya. Kwa Bakari kwenye kuprovide mipango yuko sawa.
Sio shida zake.
Nasra.
Nasra.
Nasra, oh mashallah, na wivu.
Eh.
Wivu umemjaa maskini.
Eh.
Ana wivu.
Eh.
Nasra, una wivu. Punguza ule wivu wa chini chini. Unajua kuna wivu ule wa juu na kuna wivu ule wa kimya kimya.
Wa kimya kimya. Mm.
Wa kimya kimya. Sasa ndo huyu Nasra ana asili ya wivu wa kimya kimya sana, lakini ladhatan wal mataatan, pia ni watu ambao wapole, wakarimu na wasikivu sana, na wanapenda mapenzi ya kudekezwa nao pia.
Mm. Mm. Mm.
Kudekezana dekezana, ile raha ile ladhatan wal mataatan, sawa.
Kuchukuchotahe zile.
Kuchukuchotai mafanikio, na tukahangaike sana.
Mm.
Mafanikio yako asili yake ni ile ambayo ni nyota asili yake ya udongo kidogo inakuwa imepoa.
Mm. Imepoa eh.
Kwa mafanikio na manasra wachache sana ambao wapo juu, tena ni kwa kupambana kweli kweli, kakara kakara sana ili kuwa juu.
Mm. Mm. Kukuruka kara. Eh. Eh.
Nyota yake asili yake ni ya udongo, siku yake ya Ijumaa, sawa.
Eh. Eh.
Anakuwepo zaubiatu aniail, pia anashuka, avae nguo nyeupe katika siku ya Ijumaa saa 1 saa 8, choma ubani wako na udi wa kunukia uwepo, manukato yale
Mm. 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 Sasa napenda kudekeza dekezwa eh.
basi nyota yake itapanda juu.
Eh.
Unasema
Niliuliza H.
H ni nyota ya nge, nyota ya nge, asili yake ni asili ya moto, sawa. Wana juhudi mashallah, wanapambana sana na ni watu ambao pia wenye ile huwa tunasema wabunifu, sawa. Wabunifu, anaweza akafanya hiki akiona kiendi atashika hiki atafanya, akiona kiendi atashika hiki atafanya. Sio watu wa kujibweteka, sio watu wa kujibweteka, ila mafanikio yao kidogo yanakuwa yapo chini.
Mm. Au kina Helena hawa
Kina Helena, wakina Helena hawa Helena, kumtawala mwanaume inakuwa ngumu.
eh. Mm. Hawawezi.
Yani mwanaume kuweza kumtawala hawa inakuwa ngumu.
Mm. Mm.
Tunaona uhalisia uko hivyo, yani inakuwa ngumu sana maskini Mungu, lakini ni watu wana juhudi, wana bidii sana, wasikivu, lakini kwenye upande wa mahusiano yao ya kimapenzi wawe inakuwa ni watu ambao wenye kuumizwa na kuumia umia ya mara kwa mara.
Mm. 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 Mashtaka mengi.
Yani akiwa na mpenzi wanakuwa hawadumu.
Eh.
Kuna watu hawadumu na wapenzi.
Eh.
Kweli.
Kuna watu wanakuwa hawadumu na wapenzi. Unaweza kuwa na mpenzi wako alafu baada ya muda fulani mkaachana bila hata sababu. Unajua kuna kuachana fulani kama mmerogwa au kama mlikuwa mna practice mapenzi yenu.
Hakueleweki.
Kijiko tu, kijiko tu.
Yani mnaachana ile unamwacha mpenzi wako alafu
Kwani kilitokea nini unajiuliza
Huelewi.
uelewi kwani imetokea vipi?
eh?
Mbona yani anakuacha wewe unaona sawa, wewe mwenyewe unamwacha unaona sawa.
Imekuwaje yani?
Eh.
Kuna muda unakuwa na maswali maswali.